Tukishindwa kushukuru kwa vidogo, tusitarajie kwamba tutaweza kushukuru kwa vikubwa. Namna gani unaweza ukawa mtu wa shukurani? Unaweza ukawa mtu wa shukurani kama tu shukurani inapatikana ndani yako. Unaweza ukawa mtu wa shukurani kama tu unajua kwamba vitu vyote vilivyopo kwenye hii dunia, vitu vyote ambavyo unavyo, kila kitu kilichofanyika chini ya jua, si wewe wala babu yako wala bibi yako wala dada yako wala kaka yako au mtu yoyote ambaye amevifanya hivyo vitu, ila ni yeye aliye Mungu mkuu ndo ambaye amevifanya hivyo vitu. Kwa tukiwa hapo ndipo sisi inabidi tuweze kumtafuta huyo aliyevifanya hivyo vyote na huyo aliyetufanya sisi, maana sisi si mali yetu, sisi ni mali ya yeye aliyetufanya sisi kuwa, ambaye ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Kwa kama sisi tutaweza kuelewa kwamba sisi ni mali ya yeye na kila kitu ni mali ya yeye Mungu wetu, hatuna budi kuweza kunyenyekea mbele zake na kuweza kusalenda na kuweza kumwamini na kumkubali yeye ili yeye aongoze maisha yetu. Kwa sababu maisha yetu inabidi yaongozwe na yeye. Taarifa zetu zote inabidi tuzipate kwake yeye aliyetufanya sisi kuwa. Inabidi tupate taarifa zote kwake yeye aliyetupa sisi sababu ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kupitia kwa Yesu Kristo, kwa kuwa yeye alishuka kama mwanadamu wa kawaida mwenye mwili ili aje kufa kwa ajili ya madhaifu yote tunayopitia, ili aje atutoe kwenye hali ya utumwa ili tuweze kuwa huru. Kwa inabidi tumkabidhi maisha yetu nani? Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama ndiye ambaye alifanya kila kitu kwa ajili yetu, sisi hatuna budi kuweza kutoa shukurani kwake, kwa sababu yeye ndiyo ambaye amefanya kila kitu kwa ajili yetu. Tukiona tuna hali ngumu zinatusumbua, maarifa tunakuwa hatuna. Lakini kikubwa Yesu alishamaliza kufanya hicho kitu ambacho kinakusumbua. Bwana, mimi na ugonjwa 1 2 3, mimi mbona napitia hali ngumu katika ndoa, mimi napitia 1 2 3 labda hivi na hivi. Kumbuka ndugu mtazamaji, mateso yote unayopitia Yesu Kristo alishafanya kwa ajili yako. Alishayabeba yale mateso yote. Kikubwa, kuna taarifa ambazo umemiss. Kuna taarifa ambazo huna, ambazo zile taarifa ukizipata kuhusiana na Mungu yeye alishafanya vitu gani kwa ajili yako, ukizipata zile taarifa ndizo zitafanyaje? Zitakuweka huru. Kwa sababu Biblia inasema neno lake ndio nini? Linatuweka huru sisi. Na wale waliompokea Yesu Kristo walipewa uwezo wa kuwa nini? Wa kuwa wana. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Pia Biblia inasema mshukuruni Mungu kwa kila jambo, maana kazi yake nini? Haina makosa. Hatuna budi, lazima tumshukuru yeye. Kama yeye ndo anajua sababu ya sisi kuishi kwenye hii dunia, yatupasa kumshukuru kwa lolote. Yes. Kwa hiyo Mungu mwema, Mungu atujalie sana tuweze kujifunza, tuweze kujua, tuweze kufahamu Mungu ni nani na tunahusiana naye vipi. Na Mungu wetu ni wa upendo. Kwa kuwa ni pendo, likishakaa kwa wingi ndani yetu na neno lake pia likakaa kwa wingi ndani yetu, kila kitu kitafanyika kuwa sawa. Ukiwa na moyo wa kushukuru kwa kile kidogo, itakusaidia kuweza kuona vinginevyo vingi vikubwa na kutoa shukurani kwa nani? Kwa Mungu. Shukurani pekee ndo ambayo itakusaidia kuweza kuzidi kumexperience Mungu. Ila usipokuwa mtu wa shukurani, huwezi ukaona process yoyote au progress yoyote inayokuwa inatokea kwenye maisha yako. Kuwa mtu wa shukurani. Mungu akujalie, akupe hekima ndani yako itakayokusaidia kuweza kung'amua kwamba kipi ni kipi, ili tuweze kuishi maisha yale ambayo Mungu wetu wa mbinguni alikusudia tuyaishi. Tusiogope kwa lolote, Mungu yuko upande wetu. Na kama Mungu akiwa upande wetu, nani atakuwa kinyume chetu? Tumkabidhi maisha yetu na yeye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumkubali, tumkiri leo ili maisha yetu yawe maisha ya nini? Ya shukurani. Bwana Yesu asifiwe sana and be blessed. Hallelujah.